Tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka huo usiojulikana alipata kuzaliwa mfalme wa Bongo Flava King Kiba, mume wa Amina jamani. Kwa hiyo mpaka kufikia leo tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka huu hapa, Ali Kiba amepata kutimiza ama kuongeza mwaka mmoja katika miaka yake ambayo alikuwa nayo ama yuko nayo, ameongeza pale mwaka mmoja. Na unafahamu siku hii ilivyokuwa na maana kubwa sana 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 katika maisha ya kawaida. Unapoongeza mwaka mwingine, basi una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengine ambao walitamani kufikia miaka kama hiyo lakini hawajaifikia. Lakini pia kuna wengine birthday zao za mwaka huu hapa hawajaweza kuzifikia kwa sababu moja mbili tatu, na wameweza kutangulia mbele za haki. Kwa ni siku ambazo watu wengi sana huwa wanatumia muda kucelebrate ama kuinenea jambo, kwa sababu kupitia siku hii mimi Mary nisingekuwa hivi nilivyo. Kupitia siku bila siku hii basi mengi sana usingeweza kuyafanya katika ulimwengu huu. Kwa ni siku special kabisa. Ali Kiba naye leo ni siku special kwake. Of course sio yeye tu, nimeona hata yule mtangazaji Hashim Ibwe na wengine wengi wamezaliwa siku ya leo, lakini kwa kuwa yeye ana nafasi kubwa zaidi na watu wengi pia wamepata kumuishi, lakini zaidi mtu ambaye amemuishi kwa maneno ya kugusa moyo ni mke wake ambaye ni Amina. Ehe, jamani jamani jamani, kupendwa raha. Hapa sasa ndo ameweza kuwaziba watu wote midomo, kwa sababu unafahamu kwamba najua kuna wengi sana ambao walikuwa wanasubiri kuona kwamba Amina ataposti ama hatoposti, kwa sababu wengi sana wamekuwa wanamuattack. Unafahamu hata siku ile ya uzinduzi wa ile listening party yake Dar es Salaam pamoja na kule Nairobi, Bi Amina hakuweza kuposti watu, lakini pia hakuweza tena kwenda, of course hakuweza kwenda na hivyo yani watu wakamwambia Amina, mbona hujaposti, mbona hujaenda? Amina anakuambia jamani, support sio lazima ionekane public, support inatoka internal, yani huwa inatoka ndani ya moyo kabisa, ndo huwa ni nzuri zaidi, ile ambayo unajua mwenyewe the way unavyomsupport huko, sio lazima kila kitu uweze kukiexpose na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Amina mara nyingi sana huwa anatoaga majibu yake akimaanisha kwamba sio kila kitu changu, maisha yangu ya ndoa yangu nyinyi muyaone, kwamba siwaridhishi nyie, mimi nafanya kwa ajili ya familia yangu, kwa hiyo haina haja ya nyinyi kuona. Lakini kwa hili katika birthday ya mwaka huu hapa ya mume wake ameamua kumpost kwa maneno mazito kweli kweli, huku akimuita mume wake, lakini pia amemshukuru hata kwa kuweka dunia yake, ulimwengu wake vizuri kabisa, kwamba yani ukitazama picha ambayo ameiposti basi unaweza kuona kabisa namna ambavyo Amina anajivunia kuwa na Ali Kiba, lakini pia anamshukuru hata kwa kuweza kumpatia watoto wawili. Unafahamu Amina amezaa na Ali Kiba watoto wawili, wote madume. Sasa ameandika hapa, another year around the sun, today we celebrate you. Thank you for making my world possible in one picture. Oh Allah, let him find joy in every circumstance in life. Let him feel confident and real for the year ahead, knowing that you have an order for his step and purpose for his life. Amen. Happy birthday hubby. Akamtagi pale Ali Kiba. Ameandika kwa Kiingereza chake kama kawaida. Ehe, mtu wa Mombasa, Kenya huyu. Na ameweka combination, yani ameweka slide picha tatu ambazo zinamuonyesha Ali Kiba akiwa na watoto wale wawili ambao amezaa na Bi Amina. Kwa hiyo ukitazama picha unaweza ukaona kabisa namna ambavyo Amina kitu ambacho anakimaanisha kwamba yani amempa furaha, amempa uzao, amempatia watoto wawili hao hapo ambao unawaona. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwake Amina kwenda kwa Ali Kiba. Kwa hiyo ndicho anachomshukuru Mungu, anasema ni mwaka mwingine tena, another year, today we celebrate you. Yani mwaka mwingine tena chini ya jua, na leo tunakusherekea. Lakini akamshukuru, anasema nashukuru kwa kuifanya, yani anamshukuru kwa kuifanya dunia yake ionekane kupitia picha moja tu, yani kupitia hiyo picha moja ambayo inaonekana hapo. Dunia yake imepata kuonekana, kwa maana ya kwamba ulimwengu ukimtazama haumuoni Amina, bali unaona huo kwamba unamuona Ali Kiba hapo, lakini pia unamuona Unamuona huyu, jina la huyu mtoto wa pili ni nani vile? Unamuona huyu Kiani pamoja na huyu mwingine ambaye ni wa kwanza. Unaona, kwa ndo hivyo wa kwanza na wa pili. Kwa ni kitu ambacho anakimaanisha hapa. Kwa kupitia picha moja ni definition ya maisha yake. Na amemwombea zaidi kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpa furaha katika yote ambayo anayapitia katika maisha yake, ampe ujasiri na kumweka tayari katika miaka mingine inayofuata. Lakini pia amemwombea furaha hapa, yani katika kila hatua, kila step anayoipiga aweze kutimiza malengo yake ambayo ama kusudi lake la yeye kuwa katika haya maisha. Amemwombea mengi sana mazuri. Of course ni caption ambayo ni inahiti ama inagusa moyo. Ina Alikiba huenda alipoisoma alismile na huenda ame screenshot kwa ajili ya kuitunza, kwa sababu ni caption nzuri sana endapo ukipatiwa na mtu wako ambaye unampenda. Then akamalizia happy birthday habi, akamtagi pale Alikiba na kuweka kimoji cha kopa. Alikiba akajibu pale naye akarudisha kiemoji cha kopa. Sasa kabla sijakusomea comments za wengine huku, nipate kukuambia tu, yani the way alivyofanya hivi Amina ni kama amefunika ama ameziba midomo ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakifikiria kwamba hii couple haiko sawa, kwa sababu story ni nyingi sana nyuma zilitokea. Lakini siku za hivi karibuni tumepata kumuona Amina akionyesha sapoti kubwa sana kwa mume wake huyu kwenye ile albamu yake, mbali na kwamba watu walikuwa wanamdiss kwamba hajaonekana kwenye hizo sherehe ya Dar es Salaam pamoja na Nairobi Kenya, japo alieleza sababu kwa sababu ana mtoto mdogo asingeweza kuhudhuria pati za usiku na kadhalika. Kuna wengine wamemuelewa, kuna wengine hawakumuelewa, wengine walihisi hawako sawa, lakini kwa namna moja ama nyingine tumemwona namna ambavyo ameonyesha support yake kwenye hii albamu yake ambayo ameizindua siku za hivi karibuni. Na yani kupitia Instagram page yake Amina, hata ukienda sasa hivi kuna posti ambazo alikuwa akizipost kuhakikisha kwamba anaipush, kwa sababu unavyomsupport mume wako jua kwamba hiyo ndo life na huo ndo mziki wake, na niamini na huo mziki ndo kazi yake ambayo inafanya watoto waishi vizuri na wewe mke uishi vizuri. Kwa hiyo amesupport, amepush kazi ile kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunamwona Amina sasa hivi ni mtu ambaye anaonyesha support, lakini katika haya yote ni namna tu ya kutafsiri kwamba watu hawa wako sawa, wanaendelea na maisha yao ya ndoa vizuri kabisa, lakini pia ni watu ambao wanasapotiana, hawana shida, wanaendelea kuishi vizuri kabisa. Alikiba amecomment hapa kwenye posti nzuri ya Amina kumuishi na kumshukuru kwa kuwa sehemu katika maisha yake. Lakini kuna huyu mwingine hapa, Malkia Designer alicomment akasema her birthday, roho ya Amina, Allah awatunze awape masikilizano. Huyu hapa anasema wambea be like, kwani habi mwenyewe anasemaje? Ehe. Huyu hapa anasema lovely message from lovely wife. Huyu anasema her birthday to him. Mwingine akasema shemu tutunzie king wetu, Allah akupe nguvu na upendo zaidi, her birthday to your king. Mwingine akasema msisahau kusoma kwa sauti hapo anaposema happy birthday habi. Ehe, jamani, jamani, jamani. Mwingine akacomment hapa anasema mnanitamanisha kuoa, ila wadada wengi hawapo kama wewe, wengi tamaa tu zimewajaa. Mwingine akasema jamani, embu atokee mtu anifanyie maana siamini, anifinye maana siamini ninachokiona. Kweli hii akaunti ya wifi au najua Amina anafanya vitu ambavyo watu wengi sana hawajavizoea. Amina amekuwa mkimya sana. Amina ni sawa tunajua yupo kwenye mahusiano na Alikiba, lakini si shida kwake kukaa muda mrefu bila kuposti chochote, hata kama Alikiba akifanya kitu, hata kama akitoa ngoma mpya. Yaani alikuwa ananyamaza kabisa. Sasa sijui mwaka huu umemdondokeaje, especially miezi hii ya mwishoni mwishoni. Lakini ndio hivyo, ni katika kuhakikisha kwamba mume wake anapata furaha. Wengi sana wamependa the way Amina alivyofanya, na vile vile wameendeleza kucomment hapa birthday and somewhere birthday nini na issue nyingine kama hizo. Lakini ukienda pia kwenye Instagram page ya Alikiba mwenyewe, aliposti picha then akaandika, japokuwa hakuchelewa, lakini aliandika +1 alhamdulillah. Akamtagi pale Nifa the Stylish, yani mtu ambaye amemvalisha hiyo tracksuit ambayo amevaa hapo. Kwa hiyo amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuongeza mwaka mmoja. Comment nyingi kutoka kwa mastaa wenzake hapa na watu wengine wamepata kumuishi. Kama huyu Mario aliandika more life king.
Kuna huyu Barnaba aliandika More Life King. Kuna hii Hashim Ibu aliandika King. Kuna huyu Malika Designer pia Malika, okay. Malika Designer aliandika birthday le King Kiba Fundi. Mwingine akaandika birthday bichwa, ala kupe maisha marefu ili tuendelee kuenjoy na mziki mzuri. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba huna mambo mengi mzee, pongezi kwako. Kwa watu wengi sana wamepata kumuisha Alikiba katika siku yake hii ya kuongeza mwaka mmoja. Huenda pengine hata unanisikiliza leo ni birthday yako, basi hata wewe pia Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza na kukulinda. Na Alikiba pia hatuna budi kumuishi, kuendelea kumwombea aweze kuwa na maisha marefu zaidi, aweze kushuhudia vitukuu na wajukuu zake vilembwe na vining'ina huko baadaye. Drop comment yako hapo niambie kuhusiana na ujumbe wa Bi Amina kwenda kwa Alikiba, lakini pia nawe pia unaweza ukamuishi hapo Alikiba kupitia sehemu ya comments na tutapita nayo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii Mary Joseph.